Mume wangu, kwanza nashukuru kabisa kwa kuitikia wito wa kuja na mimi huku. Yaani nimefurahi sana, nimepata muda wa kuwa na wewe, mi na wewe tu. Kwa kweli nimeenjoy sana hii moment. Sitamani hata kurudi mjini unajua.
Mimi mwenyewe nimefurahi sana kwa kweli, yaani tumeweza kumaliza tofauti zetu.
Yaani mume wangu, sintorudia tena kukufokea au kukujibu vibaya. Nitakuwa mke wako naahidi hilo kwa sababu nakupenda sana. Na pale ofisini wewe ndo utakuwa last say. Kila kitu utakuwa unashughulikia wewe mume wangu. Unajua ninakuamini sana.
Usijali mke wangu, najua vikombe kwenye sinia vinagongana, sembuse sisi mke wangu, tutagombana tutapatana.
Shikamoo mama. Marahaba kijana, ujambo? Si jambo mama, sijui unanikumbuka. Sura kama inakuja kuja hivi. Ah, mama, ina maana umenisahau. Mimi rafiki yake Leslie. Nilisoma naye chuo kikuu. Umenisahau kabisa na wakati nilikuwa nakuja nyumbani mara kwa mara. Ah, Ian. Sasa nimekukumbuka. Ah, miaka inaenda. Sasa nimekukumbuka. Ndiyo mama, ndo mimi. Hivi Leslie yuko wapi mama? Ni historia ndefu kwa kweli. Hem, twende tukakae pale huko tunapata kinywaji nikiwa nakuelezea. Ehe, niambie kwanza, siku hizi uko wapi? Ah, nipo mama, sema nilikuwa nimetoka kidogo, nilikuwa nje ya nchi. Nilikuwa nimeenda kusoma kule. Nilikuwa nimeenda kufanya PhD yangu huko UK. Ah, hongera sana kijana wangu. Hongera sana. Ndo umerudi? Ndiyo mama, nimerudi. Nataka kuwekeza nyumbani sasa. Aise, hongera sana baba, hongera sana. Vipi, Leslie yuko wapi mama? Na kipindi kirefu kabisa sijaonana naye. Ah, mwanangu, ni historia ndefu kidogo. Mwenzako alipomaliza tu chuo degree yake ya kwanza, nikaa namshawishi akasome masters, akakataa kabisa. Akakutana na mwanaume huko, yule mwanaume akamuoa. Kwa hiyo kwa sasa ni mke wa mtu. Ah, nafurahi sana kusikia mama. Kumbe ameshaanza familia tayari. Mwanangu, unadhani ni familia sasa? Yaani ni vituko. Sema ndo hivyo, watoto hawezi kutusikiliza sisi wazazi wao. Mwanangu yule baada ya kumaliza chuo sijui alipatwa na nini, akakutana na mwanaume huko. Wewe, sijui hata nikuelezeje. Yule mwanaume akambadilisha dini, akaingia kwenye dini ya Uislamu, akamuoa. Kwa kweli Leslie alimpenda sana yule kijana, lakini mwanangu anapitia mambo mengi sana sana. Aise? Ndiyo, yani nakwambia mwanangu amepitia mambo mengi sana. Yule mwanaume amempitisha kwenye mambo mengi sana. Mimi mara ya kwanza nilikataa kabisa, lakini nilivyoona ni jinsi gani mwanangu anampenda, nikaamua kumwacha tu. Na nilimuona yule ni mtu mzima kidogo, angeweza kumtunza mwanangu, lakini si kweli. Yaani ameenda kumfanya mwanangu kama dekio. Sijui yule baba ni mchawi, huwezi amini, alimuongezea wanawake wengine wanne na yeye ni watano, lakini mwanangu anavumilia tu mpaka leo, anavumilia kwenye hiyo ndoa ya mateso. Mwanaume anamwonyesha kila aina ya vituko. Ukiambiwa mwanaume, Leslie alimkuta hana kitu kabisa, lakini huwezi amini, wametafuta mpaka wakapata. Aise, nasikia sana vibaya mama unapoongea hivyo. Unajua Leslie alikuwa ni msichana mwenye akili sana na alikuwa ni msichana mwerevu.
Mwenye ndoto kubwa amekuja kuangukia mikononi mwa se. Ndo hivyo kijana wangu, binti yangu ni wa pekee kabisa. Sina mtoto mwingine. Ananiumiza sana. Yaani anapitia sana mambo mengi. Kwa kweli yule mwanaume anamfanya mjinga sana, lakini yeye hawezi kuangalia wala kufumbua macho yake. Amepofushwa na mapenzi. Hiyo ni mbaya sana kwa kweli. Aise, na umuonee huruma kwa kweli. Mama, natamani uonane naye. Usijali, hilo tu utaonana naye baba, nitakupa namba zake. Alafu pia nitakuelekeza mahali ambapo anafanya kazi kwa sasa. Ana kampuni zake mtaa wa Nyerere. Kwa hiyo utakutana naye tu. Nashukuru sana mama. Karibu nyumbani tena baba Kijacho. Mwanao alikumisi sana. Yaani huwezi amini, mtoto hajacheza kabisa mpaka alipokuona wewe ndo ameanza kucheza. Jamani baba Kijacho, hujaniletea hata ukwaju. Mwanahamisi, sio sasa tafadhali. Niache. Nenda kamsaidia huyo kushusha mabegi kwenye gari. Acha ujinga. Mimi nikashushe mabegi kwenye gari? Nilikuwepo hiyo safari yenu? Yaani wewe mzee hata unionee huruma, nina ujauzito wako. Wangapi wameshindwa lakini Mwanahamisi nimeweza. Mimi ndo ningetakiwa niende mapumziko na wewe na si huyo mke wako ambaye azai tasa mgumba mkubwa huyo. Tena ngoja nikalale zangu sasa hivi bo. Tena usinitibue mashetani yangu. Alafu huyo Zai alikuja hapa. Na ukicheza nitamwambia huyo mkeo. Huyo Zai alikuja kufanya nini hapa kwenye hii nyumba? Unasemaje wewe? Zai alikuja hapa? Mbona unashtuka? Zai alikuja hapa yeye. Na alikuja kukuulizia wewe bila chenga. Huyo Zai bwana. Sasa nakuja kufanya nini hapa wakati mimi nishaachana naye? Baba, makando kando umeyazoea sana. Pengine wewe Zai ndo mchepuko wako. Tena ukicheza nitamwambia huyo mkeo. Hayo mapumziko mliotoka kupumzika yaharibike sasa hivi, muanze upya. Unanijua unanisikia mimi wewe?
Mbona kama nasikia makelele huko? Mnagombania nini? Huyu Mwanahamisi anakwambiaje? Maana amezoea sana.
Hamna shida mke wangu, si unamjua, nilikuwa namwambia kusaidia mabegi akasema kwamba hawezi kubeba mizigo mizito.
Ni sawa tu mume wangu, usijali. Nitafanya kila kitu. Yaani sasa hivi nataka nijifanye kama simuoni Mwanahamisi. Maana hana umuhimu hapa. Huyu ni mpitaji tu mume wangu, naelewa. Akishajifungua kila kitu kitaisha. Kwa hiyo sitaki tena nifanye majibizano naye au kujibizana naye chochote kile.
Ndo maana nakupenda mke wangu.
Chefu, endelea kujidanganya, Mwanahamisi mpitaji. Ha. Shauri yako.
Naelewa sana. Upo kwa ajili ya kuharibu ndoa yangu. Unatamani leo kesho urudiwe. Lakini sintokupa hiyo nafasi Mwanahamisi. Hiyo nafasi huwezi kuipata. Kila siku nakukumbusha, upo hapo kwa ajili ya mume wangu tu, kwa sababu nampenda sana. Sitaki apoteze anachokipenda. Mume wangu anamhitaji sana huyo mtoto. Kwa hiyo nipo kwa ajili yake, nitamsupport mpaka mwisho. La sivyo ungekuta umeshaondoka hapa muda mrefu sana. Chunga kauli zako na ujiangalie. Mama jamani. Hata sikuwezi. Yaani mama, ndo kwanza tu jana nimetoka safari. Misimu hiyo.
Njoo ukae, acha ujinga basi. Unajua nimekuitia nini?
Ehe mama, nakusikiza, unasemaje?
Kwa hiyo uliamua kuchezea pesa kwa ajili ya kujilipia kwenda kwenye haya mapumziko yenu. Hivi utakuwa lini wewe?
Mama jamani, sio kuchezea pesa. Tulikuwa tunahitaji sana hii. Tulikuwa tumegombana mama. Tulikuwa tunahitaji nafasi yetu peke yetu ili tuweze kupatana vizuri. Sasa nimechezea hapo wapi? Na wakati tunafanya kazi wote.
Haya, sio nilokuitia hapa, lakini nisije nikaonekane nina gubu bure. Kuna mtu amekupigia simu?
Hapana, kwa nini?
Nilikutana na ule rafiki yako ambaye mlikuwa mnasoma naye chuo. Ian. Unamkumbuka?
Namkumbuka mama. Ian silendaga kusomaga nje ya nchi, amerudi.
Ndiyo, amerudi. Nilikutana naye juzi kati hapo. Na amekuulizia na nilimpa namba zako, nikazana labda amekutafuta. Anaweza akaja hapo ofisini muda wowote ule.
Aje tu mama, atanikuta. Na usiniambie mama, hilo ndo umeniitia. Maana leo nilikuwa sina mpango kabisa kukanyaga kwenye hiyo ofisi. Nilikuwa nataka nipumzike mama, nimechoka na safari. Lakini simu zako umenikurupua, umenitoa hadi huko, ndo ulichoniitia au?
We mtoto wewe. Kwani hicho sio cha maana? Ni kitu cha maana sana. Na umwangalie yani kwa jicho la pili. Muangalie kabisa vizuri. Maana kijana katoka nje yule. Atakuwa na vitu vingi sana. Kwa hiyo ongea naye vizuri. Anaweza akatusaidia kwenye mambo mawili matatu. Maana nakujua mwanangu wewe. Unaweza tukamfungia vioo.
Inategemea mama, akija kwa mambo ya kazi sawa, tutaongea, lakini mambo mengine, maana najua yani ni msumbufu sana. Sitaki mambo ya kijinga jinga mimi.
Haya.
Nilikuwa nasubiri upitishe komwe lako hapo. Ni nani kamwaga dawa mle chumbani kwangu? Na itakuwa ni wewe tu, sio mwingine. Umeanza kuniloga eh? Mwajuma, unanijua vizuri unijui?